بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao cha mwisho tulichokaa babu la yudhbahu lillah bimakanin yudhbahu fihi lighairi llah, mlango ambao wazungumzia uharamu wa kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika sehemu ambayo huchinjiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu kuwa kichinjo ni kwa ajili ya Allah. Uharamu umekuja kwa kuwa kichinjo kama kile chataka kuchinjwa katika sehemu anayochinjiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma aya aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid kuwa ni dalili, na leo biidhnillahi ta'ala tutamalizia mlango huu kwa hadithi aliyoitaja kuwa ni dalili katika hilo. قال رحمه الله تعالى عن ثابت بن الضحاك قال، ثابت بن الضحاك ابن خليفة ابن ثعلبة ابن عدي الأشهلي الخزرجي الأنصاري، صحابي مشهور. ثابت بن الضحاك ni sahaba mashuhuri katika Ansar, aliyekufa mwaka wa 64. Asema huyu sahaba qal nadhara rajulun an yanhara ibilan bibuwana. Nadhara, aliweka nadhiri bwana mmoja, an yadhbaha au an yanhara ibilan, kuwa achinje ngamia, bibuwana, katika sehemu inayojulikana kama Buwana. An-nadhru lughatan al-ijab, nadhiri katika lugha ni kujiwajibishia. Katika sheria huwa an yulzima al-insanu nafsahu bi shay'in min al-ibadat lam yakun laziman alayhi shar'an, ni pale mtu anapojilazimisha, anapojiwajibishia nafsi yake chochote katika ibada ambayo ilikuwa sio lazima kwake yeye kisheria. Kwa mfano, naweka nadhiri kuwa nitamfungia Allah subhanahu wa ta'ala siku tatu, tafunga siku tatu, ameweka nadhiri. Aslan hizi siku tatu ilikuwa sio wajibu kwake yeye kufunga, lakini aliposema kuwa najiwekea nadhiri, ikabadilika ikawa nini? Ni wajibu juu yake kufunga zile siku tatu.
Kwa hivyo nadhiri ni kule mtu kujilazimisha nafsi yake chochote kile katika ibada ambacho kilikuwa asli yake sio lazima kwake yeye. Kwa hiyo huyu bwana alimwekea nadhiri Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atamchinjia ngamia, atachinja kwa ajili ya Allah ngamia, lakini katika sehemu fulani. Na masahaba katika jambo lolote la kisheria ambalo hawana ilmu nalo, mwanzo kabisa walikuwa wakirejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiuliza kabla ya kufanya. Kinyume ambavyo wengi wetu leo tupo, mwanzo twafanya. Yani angalia vile tulivyo kinyume, twafanya mwanzo, kisha baada ya kufanya ndio mtu auliza, hivi yafaa kufanya jambo fulani? Akiambiwa haifai asema ah, mimi nishafanya bwana. Lakini hapa kuna namna fulani baadhi ya watu hufanya hila, na wengine ni kwa kutojua. Wengine hufanya hila kwa wacha nifanye, yeye aona amfanyia hila Allah subhanahu wa ta'ala, wacha nifanye, kisha nikiambiwa ni haramu itakuwa nilifanya lakini kwa sijui. Yani ajilazimishia kutojua ili kutengeneza lile jambo anaotaka kulifanya liwe sawa. Huyu sahaba alikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, akaenda kumuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyyati yu'badu? Huko Buwana Sheikh Al-Fawzan asema habbatun min wara'i Yanbu', ni sehemu ya ardhi iliyonyanyuka iliyoko nyuma ya Yanbu'. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyyati yu'badu? Je, hapo Buwana kulikuwepo na sanamu katika masanamu ya kijahilia ikiabudiwa, hata kama ni zamani ilikuwa ikiabudiwa hapo? Qalu la, masahaba wakamwambia la, hakuna kitu kama hicho. Qala fahal kana fiha eidun min a'yadihim, je, kulikuwa na sikukuu katika sikukuu zao wakisherehekea hapo? Bimaana kila mwaka kuna siku warejea hapo. Kwa mwanzo ameulizia wathan. Walwathan kullu ma ubida min duni llahi min qabrin wa ghairihi, kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kaburi, iwe ni sanamu au chochote kile. Akaambiwa hakuna. Akauliza swali la pili, fahal kana fiha eidun min a'yadihim. Al-eid ismun lima yaudu min al-ijtima'i ala wajhin mu'tad. Eid ni jina linalotumika kwa jambo ambalo linarejelea katika mikusanyiko ya watu kwa namna ilivyozoeleka. Kwa mfano imeitwa Eidul Fitri kwa sababu kila mwaka yarejelea ile siku, ikifika watu wakusanyika na kusherehekea katika siku kama ile. Sasa je, washirikina walikuwa na Eid yao hapo mahali? Qalu la, masahaba wakamwambia la. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, aufi binadhrika, nenda katekeleze nadhiri yako. Fa innahu la wafaa linadhrin fi ma'siyati llah. Kisha akakataza kutekeleza nadhiri katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala fi ma la yamliku ibnu Adam, wala huwezi kuweka nadhiri katika kile ambacho hukimiliki. Kwa mfano mtu aseme naweka nadhiri bwana, jambo fulani langu likiwa nitakula marungi kuanzia usiku mpaka asubuhi. Sikia mwenda wazimu aweza kusema mambo kama hayo.
Huyu ataambiwa hiyo nadhiri yako haramu kuitekeleza. Kwa nini? Wataka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwingine akasema mimi naweka nadhiri kuwa muona ile gari ile nitaitoa ile sadaka, si yake, ya jirani yake, si yako. Haijuzu kuweka nadhiri katika kile ambacho ukimiliki, si chako. Wakiwekea nadhiri cha mtu ili huwezi kutekeleza nadhiri kama hiyo. Kwa hivyo nadhiri haiwezekani na wala haijuzu kuifanya katika maasi wala katika kile ambacho haukimiliki. Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima, ay yantabiqu alayhi shart al-Bukhari wa Muslim. Isnadi yake iko katika sharti ya Bukhari na Muslim, alladhi huwa ittisalu sanad bil'udul ad-dabitin min ghairi shududin wala illa. Nao ni kuunganika sanad, waita Kiingereza chain of narrators, wale wapokezi wale, iwe imeunganika mwanzo mpaka mwisho hadith. Kadhalika wawe wapokezi ni watu waadilifu wanaohifadhi kisawasawa bila ya kuwa na shudhudh, nao ni kukhalifu anayekubaliwa hadithi yake, kuwakhalifu wale ambao ni wazito kuliko yeye, wala haina aina yoyote ya illa. Ndio sharti ya Bukhari na Muslim kama alivyotaja Sheikh Al-Fauzan, na hiyo ina mahala pake. Najua kuna wengine hawajanielewa nazungumza nini, lakini wacha tuende mbele. Al-ma'na al-ijmali lilhadith. Qala yadhkuru ar-rawi anna rajulan iltazama li rabbih an yanhara iblan fi mawdi'in mu'ayyan ala wajhi at-ta'ati wal-qurba. Atueleza mpokezi wa hadith Thabit ibn ad-Dhahhak kuwa bwana mmoja alijilazimisha kufanya kwa ajili ya Mola wake jambo la kuchinja ngamia katika sehemu maalum kwa njia ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an at-tanfidhi, akaja kwa Mtume sallama kumuuliza kuhusu kutekeleza nadhiri yake kama hii. فاستفصل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك المكان. Mtume صلى الله عليه وسلم akauliza ili kujua zaidi kuhusu ile sehemu aliyotaja. Hal sabaqa an wujida fihi shay'un min ma'budat al-mushrikin, je, ilitangulia kabla kuwa kulikuwa na chochote katika vile walivyokuwa wakiviabudu washirikina pale? Au sabaqa anna al-mushrikina yu'azzimunahu wa yajtami'una fihi, au je ilitangulia huko nyuma kuwa washirikina walikuwa wakiadhimisha ile sehemu na kukusanyika katika sehemu kama ile kusherehekea? فلما علم صلى الله عليه وسلم بخلو هذا المكان من تلك المحاذير أفتى بتنفيذ النذر. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kuwa ile sehemu haina chochote katika haya ambayo ni mabaya yakipatikana katika sehemu kama ile, akatoa fatwa kuwa endelea na tekeleza nadhiri yako. ثم بين صلى الله عليه وسلم النذر الذي لا يجوز الوفاء به. Kisha akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ile nadhiri ambayo haijuzu kwa mtu kuitekeleza. Wa huwa ma kana almandhuru fihi ma'siyatan lillah, nao ni ile nadhiri ambayo ile kile kinachowekewa nadhiri ni kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi ya aina yoyote nimewapa mfano. Wengine wafanye weka nadhiri, hasa wale wanadhiri ya nipe nikupe, jambo fulani langu likifanyika basi nitafanya disco kubwa mtaani, watu wote watajua.
Tena nitaalika watu. Hai nadhiri hii haijuzu kuitekeleza kwa sababu ni ya maasi, ndani yake wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Au la yadkhulu tahta milki nadhiri, pia haijuzu kuwekea nadhiri kile ambacho hakiko katika milki ya nani, ya yule anayeweka nadhiri. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi alman'a min aldhabh lillahi fi almakan alladhi kana fihi wathan min awthan aljahiliya au fihi 'idun min a'yadihim walau ba'da zawalihi. Munasaba wa hadith kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake muna makatazo ya kuchinja kwa ajili ya Allah katika sehemu ambayo ilikuwa sehemu kama ile pana sanamu linaloabudiwa katika masanamu ya jahiliya, au muna sherehe na mikusanyiko ambayo hufanyika katika mikusanyiko ya watu wa jahiliya washirikina, hata baada ya kuondoka hilo jambo, hata baada ya kuondoka hilo jambo. Yani bimaana ikiwa katika tarehe hapa mahali pajulikana kuwa kulikuwa na hilo jambo, basi haijuzu mtu kwenda kuchinja katika sehemu kama ile. Mfano hai, kwa mfano mtu leo aseme mimi najiwekea nadhiri kuwa nitachinja mbuzi katika msikiti wa Mackinnon Road, njiani ukiwa elekea Nairobi, nitakwenda kuchinja mbuzi pale lillah. Akija mtu akikwambia jambo kama hilo, mwambie haram, haijuzu. Kwa nini? Kwa sababu pale kuna kaburi la abudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, la abudiwa kabisa, ile kaburi la abudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wanaoabudu hata hawamjui nani anzikwa pale, wale wenye kuabudu hawajui nani amezikwa pale. Na hii yanikumbusha jambo ambalo limetokea Misri. Kwa miaka zaidi ya 100 kulikuwa na kaburi, watu walikuwa wakienda kupeleka maombi yao, kuliabudu, kulia pale, watu wafanya tawafu. Kisha ikalazimika kuwa serikali iondoe ule msikiti ipeleke sehemu nyingine. Kwa kile wanachokiadhimisha wakaona pia wakitoe pale wakipeleke kule wanakokwenda. Kukichimbwa, wallahi wa rabbi, situngi kisa, wenyewe wametoa kwenye habari zao, kumetolewa kichwa cha ng'ombe pale ndani, kichwa cha ng'ombe. Ya ma'shara sufia afala ta'qilun, enyi mijisufi mnaoabudu makaburi, hamna akili nyinyi? Mfahamu anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah, a ilahum ma'a Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah akaita kitendo cha dua ni ibada. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Vipi wewe mtu na akili yako nzima utatoka utokako uende ukamuombe mfu ambaye hujui hali yake aliyokuwa nayo katika sehemu kama ile? Na wengi ndivyo wanavyofanya, hutunga na visa juu kuwa huyu aliyezikwa hapa alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, na wengi ni uongo mtupu ndani yake. Haya ni mambo yako na yameenea sana upande wa mrengo wa masufi. Wengi wao ni waabudu wa maiti, wenda kwa maiti pale wakapewa shubuhat zile wanazopewa kuwa yafaa kuwaomba, yafaa kuwapelekea maombi, yafaa wale kuwa wasita baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiulizwa wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ile ile hoja aliyotoa Abu Jahl na Abu Lahab ndio wanaoitoa hawa watu.
Haya maneno ya waudhi masufi. Kuna mmoja asema yatuudhi yule, na sisi tusikiliza kila anachokizungumza, alhamdulillah, endelee hivyo hivyo kusikiliza. Kumbe hoja yaja ya kusimamia, kesho una hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu tauhid imekufikia wewe, basi lazima uambatane nayo. Kuna ubaya gani mtu akwambia wewe umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? Mtu akwambia wewe muombe Allah peke yake, Wahabi yule, vipi yani? Huyo akwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Ndio Qur'ani inavyozungumza na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyozungumza wazi wazi wazi, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Allah peke yake, usidanganywe bwana. Asije yoyote akakudanganya akakwambia kuna maiti fulani huyo ukimpelekea maombi yako atakufikishia kule juu. Allah subhanahu wa ta'ala sema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mwasikia? Mkiwaomba hao hawasikii maombi yenu, walau sami'u, na lau kama watasikia, mastajabu lakum, hawawezi kuitikia maombi yenu wakawapa mnayoyataka. Kisha akasema Al-Khabir subhanahu wa ta'ala, wa yawma al-qiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah akaita kitendo cha kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala nini? Shirk, si Quran. Wa yawma al-qiyamati yakfuruna bishirkikum. Kisha Allah akasema wala yunabbi'uka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mjuzi, awaambia maneno haya yaliyo na kheri kwenu nyinyi. Ma yustafadu min alhadith: awala, المنع من الوفاء بالنذر إذا كان في المكان الذي عين له وثن ولو بعد زواله. Makatazo ya kutekeleza nadhiri katika sehemu ambayo mtu ameichagua na kuiainisha kuwa atatekeleza nadhiri yake, ikiwa sehemu kama ile kulikuwa na sanamu linaloabudiwa, na sanamu tunalotaja hapa hata kaburi pia laingia ndani yake. Ikiwa laabudiwa litakuwa limeingia katika wathan hata baada ya kuondoka. Thania, المنع من الوفاء بالنذر بمكان عيد الجاهلية ولو بعد زواله. Makatazo ya kutekeleza nadhiri katika sehemu ambayo kulikuwa na idi ya kijahilia hata baada ya kuwa imeondoka, haijuzu. Ikiwa kulikuwa na idi ya kijahilia. Thalitha, istifsalu almufti min almustafti qabla alfatwa. Yule mufti anayetoa fatwa kuulizia baadhi ya maswali ambayo ni muhimu kwake yeye jawabu lake kujua kabla hajatoa nini fatwa. Rabi'an, saddu dhari'ati almufdiyati ila shirki, kuzuia njia zinazowapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallama aliuliza maswali haya, na lau kama angeliambiwa ndiyo kulikuwa na sanamu wa kijahilia, alikuwa angemwambia nini? Usifanye. Sio kwa sababu ile sahaba atakwenda kufanya ushirikina pale, la, yeye atachinja kwa ajili ya Allah, lakini kuzuia njia za mwingine mshirikina kuja pale kuchinja kisha akasema na mimi nilikuwa kama yule, kuzuia njia za watu kuingia katika shirk. Mtume sallama alikuwa njia hizi akizizuia, hawachi njia inayopelekea watu kuingia katika kushirikisha. Khamisa, tarku mushabahati almushrikina fi ibadatihim wa a'yadihim wa in kana la yuqsadu dhalika, kuacha kujifananisha na washirikina katika ibada zao na idi zao, hata ikiwa malengo yake ni tofauti na wao, hata ikiwa malengo yake ni tofauti na wao.
Haifai kushirikiana na washirikina na kufar katika ibada zao wala katika idi zao. Sadisan, أن الذبح لله في المكان الذي يذبح فيه المشركون أو يتخذونه محلا لعيدهم معصية. Kuchinja kwa ajili ya Allah katika sehemu ambayo washirikina pia huchinja au wachukulia ile sehemu ni tukufu kuwa idi zao wazifanya katika sehemu kama ile, ndio sehemu yao ya mkusanyiko. Mwenye kuchinja kwa ajili ya Allah katika sehemu kama ile amefanya maasiya, hajaingia kwenye shirk, lakini amefanya maasiya, pamoja na kuwa amechinja kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi'an, anna nadhra al-ma'siya la yajuzu al-wafa'u bihi, nadhiri ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala haijuzu kuitekeleza. Mtu akaweka nadhiri ya maasiya haijuzu kuitekeleza. Thamina, أن النذر الذي لا يملكه الناذر كأن قال لله علي أن أعتق عبد فلان لا وفاء له. Nadhiri ambayo mtu atoa nadhiri kwa jambo ambalo halimiliki. Kwa mfano aseme mimi naweka nadhiri kuwa yule mtumwa wa fulani nitamwatilia huru, si wako. Kwa hivyo huwezi kutekeleza nadhiri kama hii, kile kitu si chako, haukimiliki. Tasi'an, wujubu alwafa'i bin-nadhri al-khali min al-ma'siyati dakhili tahta milki an-nadhiri, wajibu wa kutekeleza nadhiri ikiwa ile nadhiri itakuwa haina maasi ndani yake, kadhalika iko chini ya milki ya yule aliyeweka nadhiri. Hapa itakuwa ni wajibu kutekeleza nadhiri. Ashiran, anna an-nadhra ibadatun la yajuzu sarfuhu lighairi llah, nadhiri ni ibada na haijuzu kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kumwekea maiti nadhiri, wala kumwekea wali fulani nadhiri, wala malaika, wala mtume, wala yoyote katika viumbe wa Allah, hata akiwa yule kiumbe ana utukufu wa daraja gani, hawezi kufikia daraja ya kusema kuwa yeye pia astahiki kuabudiwa. La, wale walikuja kulingania mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, walikuja kulingania watu kuacha kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kuwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika aina yote miongoni mwa aina za ibada. Na hapa ndio tupelekea katika mlango babu minashirki nadhru lighairi llah, katika shirk kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena shirkun akbar, shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Na tutakuja kuzungumzia katika darasa itakayokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.